Warumi 8 mstari wa 19 mpaka 22. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa na uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Haleluya. Somo langu linaitwa kumtumikia Bwana. Viumbe vyote viko kwenye hali ya teso. Kuna viumbe vimeumbwa na Mungu, lakini viko katika hali ya mateso makali. Viumbe vina shida, viko kwenye tabu nene. Viumbe ijapo vipo, lakini havifurahii maisha. Viumbe viko kwenye utumwa, vimekaliwa na madhabahu ya uharibifu. Sio kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo, lakini hivyo viumbe havisubiri kuwepo kwake Bwana. Vinasubiri kwa shauku ili vitoke hapo kwenye shida. Shauku yake vinatamani na kusubiri na kutaka kwa shauku wana wa Mungu wafunuliwe, wadhihirishwe. Oh my God. Yaani tabu ya viumbe inaondolewa kwa wana wa Mungu wanapodhihirishwa. Sio malaika. Mpaka wana wa Mungu wakae kwenye udhihirisho wao kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Yaani watakapofika hapo, viumbe vinatolewa kwenye kifungo. Naanza kuongea. Hivyo viumbe, oh my God, vingine ni wanadamu, vingine ni mimea, vingine ni wanyama, vingine ni miti. Viumbe vyote viko vinaugua kwenye dhiki na shida, vinasema ni lini huyu ameamini, lakini ni lini atafunuliwa awe mwana, ili alichonacho kitutoe kwenye teso. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe sio mtu wa kawaida. Sema kwa sauti, mwambie usimuogope. Sema wewe sio mtu wa kawaida. Mungu aliwahi kumfanya Musa awe Mungu kwa Farao. Oh my God. Sikiliza. Kulikuwa na mama. Huyu mama ana PhD. Anaitwa Doctor. Sitataja jina lake. Alikuwa ni mkurugenzi wa shirika kubwa kubwa. Sasa hivi yuko Arusha. Huyu mama pamoja na ukurugenzi, lakini aliwekwa chini ya taabu, chini ya kuugua, chini ya kukataliwa, chini ya kuteswa, Chini ya uharibifu. Alikuwa afurahi chochote, afurahi chochote. Nyumba yake yote ni ukiwa. Akiwa na miaka 52 hakukuwa na mwanaume amewahi kumtaka, yaani hata kwa bahati mbaya. Akiwa na miaka 52 ana kila kitu. Kwa akapelekwa kwa mganga, akapewa mavazi ya bahati. Zilikuwa ni silver ambazo zina kito cha tanzanite. Silver zile nzuri nzuri, ung'avu wake haupauki. Mganga akamwambia, hizo nazokupa ni bahati, ni bahati. Kwa akawa amezivaa, anavaa, kavaa mkononi, kavaa shingoni, kavaa pete mbili, bahati. Akasema mama, wakaanza kuja watu. Watu waliokuja kwenye maisha yangu, kila aliyekuja akunipa raha, alileta tabu zaidi ya tabu niliyokuwa nayo. Akasema nikajutia uamuzi wangu wa kwenda kwa mganga, kwa sababu badala ya kupona shida yangu ikaongezeka maradufu. Mwambie jirani yako, ni majira ya wana wa Mungu kudhihirishwa. Mwambie tena kwa sauti. Kwa huyo dada ana hela, jumba kubwa, magari makubwa, cheo kikubwa, ofisi kubwa, lakini amewekwa kwenye kuugua, kwenye kuteswa, kwenye aibu, kwenye dhiki. Hana maisha. Siku moja ilikuwa saa 4 Jumamosi, nikaona yeye na ukoo wake, wakati huo parking iko huku, yeye na ukoo wake wote wamekuja, wamemleta, wamesema tumefika mahali, tumefika mwisho. Walikuja wakutane na Apostle Ndegi, wakumkuta, wakanikuta mimi hapa, wakasema tumeleta hizi zote bahati alizonivalisha mganga, tumeleta madhabahuni, hatuzitaki, tunataka ulichonacho utupe tukivae. Haleluya. Huyo dada nakwambia Mungu alimtengenezea ushuhuda wa ajabu. Yaani from that day huyo dada akaanza kuishi. Kwanza kilichotokea akawa na amani ya kutisha. Haleluya. Akawa na amani, akajikubali, akajipenda, akajiona kwamba anastahili kuwa na mema, kwa sababu hakutegemea kwamba kuna siku mema yatakuja kwake. Na Mungu amemtendea mambo ya ajabu, mambo ya ajabu. Unajua kuna watu ambao Mungu anawataka kwa makusudi sana. Huyo dada alikuwa ni moja ya chachu ya maono ya Arusha kusimama. Alikuwa ni moja ya chachu. Alifanya kazi kubwa ili maono ya Arusha kusimama pale. Kwa sababu Apostle Ndegi alipokuwa akiingia Arusha, mji wote wa Arusha ulikuwa unaelewa Apostle Ndegi kaingia. Lakini kulikuwa na watu nyuma. Oh my God, Jehovah. Hebu mpigie Mungu makofi na sifa. Biblia inasema wana wa Mungu wanapodhihirishwa viumbe hutoka kwenye mateso. Haisemi tukiwa kanisani, haisemi, lakini pale tunapofikia tumedhihirishwa, tumefunuliwa, tumeingizwa kwenye kuonyesha tunaye Mungu mwenye majibu. Oh great God. Kwa Kiswahili taa ni taa.
Chemli hata isipowakwa inaitwa nini? Inaitwa nini? Karabai taa. Kila kitu taa. Hata isipokuwa na mwanga inaitwa taa. Lakini kwa Kiingereza haiwi hivyo. Kuna kitu kinaitwa lamp na kuna kitu kinaitwa light. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa lamp without light. Aliyedhihirishwa is a lamp with light. Mpaka taa yako iwe na mwanga ndipo unapoanza kuwa na athari. Naanza kuongea. Kwa nini? Unawafanya walio gizani waweze kuona. Kulikuwa na mwanamke, ukisoma Luka 15, kulikuwa na mwanamke. Huyu mwanamke alipoteza coin, gwala alipoteza. So huyu mwanamke akahangaika kutafuta iko wapi, maana ndi hela pekee aliyokuwa nayo. Akahangaika iko wapi, iko wapi, hakuipata, hakuipata. Pamoja na kujihangaisha hakuipata. Lakini hiyo siku aliposema niwashe taa, mahangaiko yalikoma. Alipowasha taa, kumbe gwala iko hapa. Oh, haleluya. Nataka nikwambie, mwana wa Mungu anadhihirishwa pale anapokuwa nuru ing'aayo katikati ya mataifa. Amedhihirishwa kwamba kitu ulichonacho ni msaada, ni msaada kwa watu wanaokuzunguka. Maneno ulionayo yana majibu ya maisha ya watu. Oh my God. Mimi nilikuwa naangalia watu waliokuwa wanashuhudia hapa. Nasema sasa inakuwaje? Inakuwaje? Mtu anataka mtu afe. Inakuwaje? Inakuwaje? Mtu anataka kujinyonga. Inakuwaje? Kama hayupo mtu ambaye amefika level ya kusema mwana wa Mungu na adhihirishwe kwenye maisha yangu ili huyu apone. Kwa sababu huyu mtu hajapona kwa maombezi. Oh, haleluya. Naomba mnielewe. Hawajapona kwa maombezi hawa. Ile nia ya kuua haijaondolewa na maombezi. Oh my God. Kwa sababu imeondolewa na mtu ambaye amedhihirishwa, yeye ni mwana wa Mungu. Hivi naongea? Nilikuwa nawaambia kwa darasani, nikisema msamaha sizungumzii kitabu, nazungumzia maisha. Nazungumzia maisha, alafu nawapa maisha yangu ambayo yamejaa msamaha ambao ni wa vitu vigumu. Oh my God. Mimi nina msamaha ambao kuna vitu vingine siwezi kuviongea popote. Lakini lazima uelewe, unahitaji kujidhihirisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ili aliyekaa mahali pa teso atoke tesoni, atoke kwenye majanga, atoke kwenye maumivu, kwa kuwa umedhihirishwa. Oh, naanza kuongea na watakatifu. Mwambie jirani yako, ni majira yangu kudhihirishwa. Sikiliza. Mwana wa Mungu, wewe kama mwana wa Mungu ukidhihirishwa kutoka kuwa mwamini ukadhihirishwa kama mwana wa Mungu, cha kwanza kutokea kuzalisha uhuru kwa viumbe. Unazalisha uhuru kwa viumbe. Oh, great God. Nakumbuka kuna dada, baba yake alikuwa ana chata tatu, ana migodi haihesabiki, ana majumba, ana magari, lakini huyo dada yeye ni firstborn. Amemaliza elimu Chuo kikuu. Lakini dada alikuwa na maisha, hana raha. Kila kitu kwake ni kibaya. Akianza kulia ni analia, ni analia, ni analia, amekata tamaa. Hakuna cha kumsaidia kwenye vyote ambavyo baba yake ameviweka mbele yake. Siku moja nilipoongea naye nikamweka kwenye engo ya kujisamehe. Oh, great God. Nikamweka kwenye engo ya kujisamehe. Huwa nafundisha kule darasani nguvu ya kujisamehe mwenyewe. Nikamweka hapo. Yule dada akatoka kwenye kila hukumu aliyojiwekea, akatoka kwenye kila mashtaka aliyojiweka, akatoka kwenye gereza gumu, akaanza kuishi. Lakini alikutana na aliyekuwa mwamini, akatoka kwenye uamini, akaingia kudhihirika kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Kwa nikiongea naongea yale ambayo nimeyaona kwa Baba, nimeyasikia kwa Baba, nimekaa kwenye moyo wa Baba na nikayapata na kuyaleta. Siongee mambo yangu. Naongea na watu wa Mungu. Haleluya. Huyo dada akapata maisha, akatoka kwenye kibano cha moto wa mateso, akawa huru, akaanza kufurahia maisha. Kwa sababu yuko mtu mmoja anasema nimedhihirishwa kama mwana wa Mungu. Na mchana wa leo natamka, acha udhihirishwe kama mwana wa Mungu popote ulipo katika jina la Yesu. Sikiliza, unapodhihirishwa kama mwana wa Mungu, unaanza kuwa na majibu juu ya kila hali. Unaanza kuwa na majibu, una nguvu ya kuyatawala mazingira yako. Una nguvu ya kuona inawezekana. Una nguvu ya kutembea mahali ambapo wengine hawawezi kuingia. Kuna namna ndani yako ubinadamu unaanza kukosa nguvu na uungu unaanza kuchukua nafasi. Hey, haleluya. Hebu mpigie Roho wa Mungu makofi kabisa. Namba 2, unapomtumikia, cha pili kinachotokea ni kuufanya utupu ufalme wa giza. Kuufanya utupu ufalme wa giza. Haleluya. Tutasoma maandiko. Fungua moja na mimi kitabu cha Marko. Marko sura ya 5 na mstari wa 2, tuanzie hapo. Naomba wote tusome kama Mungu alivyotubariki. 1, 2, tusome.
Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, kumtumikia Bwana ndiko kunako kudhihirisha wewe ni mwana wa Mungu. Huyu kijana tuliyemsoma hapa alizaliwa, alikuwa na baba na mama na ndugu. Na si ajabu wazazi wake wakawa wanasema tunataka mtoto wetu awe pilot. Si ajabu akasema tunataka awe engineer. Si ajabu akasema tunataka awe doctor. Wakasema tunataka awe mwalimu. Hata wenyewe hawakujua. Wakiangalia kijana wanamsaidia asaidiki. Oh. Anafanya mambo magumu, mambo ambayo hawajawahi kuona mwingine yoyote anayafanya katikati ya jamii. Huyo kijana akiwekwa gerezani kwa njia msioelewa, gereza linatoka, anatoka. Kwa sababu alikuwa na mapepo ambayo hakuna nguvu inaweza kumshika. Kwa akashindikana kwenye ngazi ya usaidizi wa familia, kwenye ngazi ya usaidizi wa kijiji, ya kata, ya tarafa, mpaka ya mkoa, mpaka ya mji na taifa, alikuwa hawezekani. Serikali ilitumia mbinu zake kutafuta kumfunga, wakimfunga na minyororo mizito anaikata. Alikuwa na shida kubwa. Hela zilikuwepo, mamlaka zilikuwepo, lakini kulikuwa hakuna anaweza kumsaidia isipokuwa mwana wa Mungu aliyedhihirishwa mahali hapa pekee ndio mwenye majibu. Nisikie watu walioamini. Nisikie watu walioamini mchana wa leo. Yule kijana katika hali mbaya aliyokuwa nayo, kulikuwa hakuna mtu anaweza akasema uwe rafiki yangu au nakutembelea. Alikuwa kila anayemuona anatafuta akimbie, kwa sababu alikuwa hawezi kuishi na mtu yoyote. Mwambie jirani yako, umeitwa ili umdhihirishe Kristo. Hakukuwa na majibu popote popote. Oh my God. Lakini alipokutana na Yesu, tunamwona kijana mtanashati. Amekaa, ameoga, kakata nywele. Oh my God. Ametulia, kijana wa haja yake anaweza akachumbia. Hey, my God. Amekutana na nini? Kwa sababu kulikuwa hakuna kitu cha kumsaidia. Lakini alipokutana na Yesu, oh, hali zilizokuwa ndani yake hazikuweza kuhimili kuendelea kumkalia huyu kijana. Huyu kijana akafunguka kwa sababu amekutana na udhihirisho wa uwana. Oh my God. Na hata niseme mchana wa leo, hata huyu kijana angekuwepo sasa, angekutana na wewe, angetoka. My God Jehovah. Hey, hey, hey. Hallelujah. Mmekunywa nini asubuhi ya leo? Nasema hata angekutana na wewe asubuhi ya leo, angetoka katika dimbwi la uharibifu. Kumbe ni kijana mzuri. Unaweza ukasema huyu rafiki yangu, unaweza kujipendekeza nako. Kwa sababu kumbe ni kijana mzuri. Shida ilikuwa vilivyomvaa. Yeye hakuwa na shida. Kwa anatakiwa mtu mmoja tu atakayesimama aseme, enyi mashetani mtoke huyu kijana ili aweze kuishi. Haleluya. Sikiliza. Mashetani yaliyokuwa kwa huyu kijana, Yesu alipoyatuma kwa nguruwe, nguruwe waliokuwa wanafugwa pale walikuwa nguruwe 2000. Mashetani Mtesa huyu kijana akawa haeleweki, ana dhiki. Amekamatwa mahali ambapo hana msaada, kila mmoja anaona jamani, huyu mtu afe. Lakini Yesu anasema kilichomo ndani kikitolewa, huyu anafaa kwa kila jambo. Ndipo yule kijana alipoona mashetani yalipomtoka, yalipoingia kwa nguruwe, hakuna nguruwe aliendelea kuishi. Kila nguruwe alikufa. Nguruwe hawakujua turudi zizini, hawakujua tusubiri mchungaji wetu, hawakujua tuwe tukale vyakula vyetu. Walijikuta wanakimbilia kwenye maji, kwa sababu hawakuwa na akili yao tena, bali mashetani yalichotaka ndicho manguruwe yalipopelekwa. Oh my God. Nasema ukikutana na mtu kama huyu anaishi tena katika jina la Yesu. Nasema ukikutana na mtu kama huyu anaishi tena katika jina la Yesu. Huko mitaani kuna watu wa namna hii ni wengi. Lakini wewe ndio una majibu. Wewe ndiye mtumishi wa Mungu. Wewe ndiye mwana wa Mungu uliyedhihirishwa ili ukae mahali ambapo wengine watatoka kwenye mateso yao. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Wakati mashetani yamemtoka huyu kijana, yakaingia mahali ambapo hayawezi kuoperate tena, huyu kijana ameingia kwenye ufalme sasa. Oh, nuru ya Bwana inakaa ndani yake sasa. Naye anataka kila aliyefungwa afunguliwe. Tayari ufalme wa Mungu umepata faida na ufalme wa shetani umepata hasara kubwa, kwa sababu kuna kitu ambacho mtu alikitoa ili mwingine aishi. Naongea na watakatifu. Sikiliza. Wakati wowote unapomtumikia Mungu kwa kumsaidia mwingine atoke kwenye giza lake, unaufanya ufalme wa Mungu wa shetani ufitinike. Kwa hiyo yule mtu anajikuta yuko huru, hana mashetani, hana mapepo, ndani yake ana Roho Mtakatifu. Tayari ufalme wa Mungu unajengwa na ufalme wa adui unaharibika. Naanza kuongea tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Sikiliza. Unaweza ukawa uelewi, lakini mkono wa Bwana umekuachilia ili wewe uwe sababu ya wengi kuweza kuishi. Nataka nikwambie, mashetani yanatawala kwa sababu sisi bado hatujachukua jukumu la kusema shetani hapa hautatawala. Nilikuwa nawaambia baada ya asubuhi, nasema kila mtu mwenye mji nyumbani kwako, ukifika nyumbani ukaanza kusema ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba yangu, umeniumba, ni wewe Baba, ni wewe Baba mwema, ni wewe Baba umeniumba. Haya maneno yako yanakuwa mioto. Haya maneno yako yanakuwa upanga. Haya maneno yako yanashambulia falme na mamlaka, wakuu wa anga, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa unakuta kuwepo kwako mahali fulani unanyima utawala wa giza kufanya kazi. Kwa sisi wote nyumbani kwetu kama tunafanya kitu, mimi nakwambia nyumba yako haitakuwa njia ya wachawi. Wachawi hawatapata nafasi ya kupenya popote. My God. Tulipoanza hapa Kawe ilikuwa ni kituko. Unajua Kawe hata box la Celes, juice ya Celes ulikuwa huwezi kuipata. Ukitaka kununua Celes juice lazima uende Mikocheni. Kawe hakuna, ni giza.
Wanajua kurogana tu, hakuna cha maana. Taksi, wakati wa hamna Uber, taksi kupata Kawe taksi ilikuwa haiwezekani. Mji umejaa giza. Ukitembea hivi watu wana hofu, watu hawana maisha, watu nyuso zao zimechoka kwa sababu ya giza kuu. Bwana akasema ingia Kawe. Tulipoingia Kawe hatukukaa, tulikuwa tunatembea mtaa kwa mtaa. Nuru ya Bwana, huu ni mji wa nuru ya Bwana, huu ni mji wa nuru ya Bwana. Waganga na wachawi wakaanza kupotea Kawe. Oh my God. Wachawi wakaanza kupotea, waliokataa kuokoka, waliokataa kuhama wakaanza kufa. Mji ukaingiwa na watu. Kulikuwa hakuna mtu anatoka mahali pengine kuja Kawe, kwa sababu Kawe ilikuwa ni mahali hamna connection, unakuja kufanya nini? Lakini leo Kawe ni center. Haleluya. Ukiongea Kawe, mji mzima unaelewa Kawe. Mpe Bwana makofi na sifa. Tulikuwa tunatembea nyumba kwa nyumba, tunashika kila kitasa, mtakuwa wa Bwana, mtakuwa wa Bwana, mtakuwa wa Bwana, mtakuwa wa Bwana, kila kitasa. Oh my God. Utawala wa giza ukawekwa patupu. Leo mashetani katika Kawe ni kitu ambacho ndio adimu. Adimu, watu wanaishi, watu wana furaha, watu wana amani. Oh my God. Na kila mtumishi anatamani aweke kanisa Kawe. Ampigie Roho wa Mungu makofi na sifa. Sikiliza. Namba tatu. Namba tatu. Unapomtumikia unaufanya ufalme upate faida. Tutasoma andiko Luka 9:24. Luka 9:24. Fungua moja na mimi Luka 9:24. Tumefika watakatifu? Tumefika. Hey, haleluya. Tutasoma wote. Moja, mbili, tusome Luka 9:24. Twende wote, 1 2 3. Amina. Sasa nisikilize wakati namalizia sasa. Ulimwengu una utajiri mwingi sana. Ukiingia kwenye mitandao siku hizi, kuna maeneo yanapigwa picha kuonyesha uzuri wa dunia. Kuna ghorofa moja liko Singapore. Hiyo ghorofa imepigwa picha. Oh my God. Ukiwa kule juu una uwezo wa kuona mji wote. Alafu ukiwa juu utazania juu na kwenye ni udongo ambao umepandwa mimea ya maua inayopendeza mno. Oh my God. Biblia inasema hata ukiupata ulimwengu wote, upate ulimwengu wote uwe mali yako. Muulize jirani yako, wewe una asilimia ngapi ya ulimwengu ulionayo? Ukiupata ulimwengu wote ukawa mali yako, hapo kwenye kitu utatosha?
Sasa Mungu yeye anasema kama inawezekana upate ulimwengu wote uwe mali yako, lakini ikiwa nafsi yako haina uungu, hata ulivyovipata umepotea. Sasa vipimo vya Mungu vinaonyesha nafsi ni ya thamani kuliko ulimwengu wote. Hey, haleluya. Ndio maana yeye alipoenda msalabani alienda kimkakati ili akae kwenye nafsi, sio akae kwenye vitu vya wanadamu. Ndio maana usikie hata siku moja, usikie hata siku moja. Ukijenga gorofa yako ukamaliza, afu ukasikia mbinguni umefanya party kwa sababu umejenga gorofa. Lakini mtu mmoja akiokoka, nafsi moja ikatoka gizani ikaingia nuruni, mbingu zote zinasimama. Akijionyesha, najua cha thamani kwa upande wangu. Kwa hiyo Mungu kinachomfurahisha, ambacho pekee anachokifanya, ambacho kinamfanya ajikute anaangusha sherehe isiyo na mwisho, ni pale unaposhughulika na nafsi. Sijasema usiupate ulimwengu, lakini hakikisha nafsi yako imebeba uungu mkamilifu. Haleluya, haleluya. Naomba unielewe. Unapoiona nafsi moja, namuona mtumishi wa Mungu Doug Mills, namuona mtumishi wa Mungu nani, hayati Bonnke, alikuwa na uwezo wa kuja Afrika. Mabilioni yanateketea, mabilioni ya fedha, anatengeneza flyers za kumwaga mitaa na mitaa ili nafsi moja. Anajikuta mali zote za dunia inabidi ziteketee ili apate nafsi, kwa sababu anajua nafsi ni ya thamani kuliko chochote. Hey, naongea na watakatifu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, tangu Januari una nafsi ngapi? Una nafsi ngapi? Muulize tena, tangu Januari umehakikisha sherehe ngapi zimefanyika mbinguni? Bwana asifiwe. Unaweza kusema, jamani, mbinguni sherehe ni nyingi. Sasa sisi wote hapa tukimletea Bwana manafsi, hizo sherehe utazipangaje? Sio kazi yako. Wewe hakikisha mbinguni kuna nini? Kuna sherehe. Haleluya. Na kama mbinguni kuna sherehe, je, wewe uliyeleta nafsi utakuwa na hali gani? My God. Ina maana na wewe utakuwa mmoja wa watu wanaoingia kwenye sherehe. Ijapo wewe una mwili, lakini roho yako itakuwa inasikia furaha na amani, sherehe zisizoisha, kwa sababu kuna nafsi imetoka kwenye giza imeingia kwenye nuru. Hey, naongea na watakatifu. Haleluya. Hiyo sherehe ikianza ndani yako, hamna ugonjwa unakaa, hamna huzuni inakaa, mashetani yanayokutamani yatapita huko, kwa sababu uwepo wa Mungu utaandamana na wewe katika hiyo sherehe usio wa kawaida. My God. Kwa nataka uone. Hutakiwi kusukumwa. Nenda kalete nafsi. Hutakiwi kusukumwa. Inatakiwa ni fahari yako. Haleluya. Unajua watu ambao hatuwaleti kwa Yesu, unajua shida yao kubwa kabisa. Unajua shida yao kubwa kabisa. Shida yao hao watu ni marehemu wote. Wote wamekufa. Tufungue maandiko. Efeso 5:1. Efeso 2:1 na mstari mwingine wa 5. Efeso 2 mstari wa kwanza na wa 5. Nataka tusome hapo tunapomalizia. Umefika mtakatifu. Umefika mtakatifu. Efeso 2 mstari wa kwanza.
Alafu tutasoma mstari wa 5. 1, 2, tusome. Kwa unapomleta mtu kutoka kule, unamleta kutoka mautini, unamleta uzimani. Watu wa Mungu, this is a serious issue. Hii ni kitu serious naongea mahali hapa. Watu wamekufa. Hata sisi tulikuwa tumekufa. Kama asingetokea mtu, tulikuwa bado tumekufa. Kwa sababu point ya kupumua haimaanishi unaishi. Mpaka uwe na uzima ndipo Bwana anasema sasa huyu anaishi mbele zangu. Kwa watu huko nje hawana uzima, and Mungu anasema wamekufa. Nani anakwenda kuwafufua? Wana wa Mungu waliodhihirishwa. Mwambie jirani yako, wewe ni mwana wa Mungu uliyedhihirishwa. Utawafufua waliokufa. Majeneza yote yaliyowabeba yatafunguliwa na hao watu wataanza kuishi tena. Mwambie. Oh, great. Unajua, anasema alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Si alishakuja? Si tunao uzima? Haleluya. Tunao uzima. Sasa hao wengine walio katika hali ya kufa watapata uzima kwa sisi. Kwa sababu kama tuliopata uzima na sisi tunatoa uzima. Kwa kila aliyekufa ule uzima tele tulionao ni kwa ajili yao. Kwa kila unapotoka kutumika unatoa uzima, hamna uovu, hamna giza, hamna kuharibika ndani yako. Kila kilichoharibika kitaishi tena katika ulimwengu wa uzima, kwa kuwa mwana wa Mungu umedhihirishwa utoe uzima. Haleluya. Huo ndio utajiri mkubwa ulionao. Nataka nikwambie, ukishafanya utumishi huu hauta struggle kuomba. Struggle ya maombi inapotea. Yaani utajikuta tu saa 8 usiku unajua umeamka na roho yako kama vile imekuwa switched. Unaambiwa tu nenda kaombe, nenda kaombe. Unajikuta umekamata mtaa. Baba asante, asante kwa ajili ya mtaa huu Baba. Nuru ya mianga yako ing'ae kwenye mtaa huu. Asante kwa ajili ya maswaumu Baba. Ninambariki kwa uzima, nambariki kwa uzima. Taa yako na iwake juu yake. Sio maombi uliyoyapanga, lakini Roho aliyekuamsha yeye anajua kwamba amekupa uzima kwa ajili ya hao watu ambao anataka watoke gizani waingie kwenye nuru. My God. Na wewe lazima uwe mtu mkubwa kutokea hapo, lazima uwe mtu mkubwa. Hawatakuona kama level yao, kwa kuwa walikuwa wamekufa, sasa wanaishi kwa neno lako. Hawatajiona kwa level yako, watasema hapana, Mungu uliye naye, Mungu unayemfuata ndiye Mungu utakayemfuata. Tutamwabudu, tutamtumikia, tutamuishia. My God. Nakumbuka siku moja nienda kuzika Goba. Nilipokuwa nazika, sio mtu wa kanisani, lakini nilijikuta kwenye mazingira lazima nimzike huyo mtu. Nilipokuwa nazika, wachawi wa Goba wanaulizana, huyu mwanamke ni nani? Huyu mwanamke ni nani? Anakaa wapi? Anafanya nini?
Wachawi wa Goba wakajipanga kwamba huyu mwanamke amewezaje kufika hapa, sisi tupo. Kumbe napita katikati yao na hawanioni. Siku zile Mungu anasema nakudhihirisha wakujue upo. Na mpaka leo hajawahi kufanya chochote. Nipo katikati yao na pale pale watu wanaokoka. Naongea na watakatifu. Unahitaji kuelewa ni majira ya kuwatoa taabuni watu. Unacho kitu ambacho kwenye fedha hakipo, kwenye cheo hakipo. Unacho kitu ambacho wazazi wako hawakuwa nacho, hatukipati kwa sababu ni ukoo fulani. Unacho kitu cha ajabu ambacho wanaolia wote watakuwa salama kwako katika jina la Yesu. Waliokataliwa, mimi nakwambia usijibanie ukakaa na hicho kitu, toka nje, utajiona we ni nani, utajiona we ni nani. Watu wa Mungu tukikaa humu ndani hatujijui, hatujijui sisi ni akina nani, sisi ni vitu vya ajabu, hatujijui. Lakini ukitoka kule nje ndio utaelewa ulivyovibeba, maana silaha zote za Mungu ziko ndani yako zote. Apostoli anasema Mungu hajabakia na silaha. Silaha zote za Mungu wewe ndio umezivaa zote. Yaani Mungu hana cha kufanya kwa sababu silaha zote unazo wewe. Kwa hiyo ni wakati wa kuathiri. Oh my God. Na hizo silaha za Mungu, kila anayeonewa mbele yako, yeye haishi, lakini wewe unaishi. Anayeonewa mbele yako ni wewe wa kumtoa, ni wewe wa kumwokoa, ni wewe wa kusababisha maisha yake yaendelee. Utumishi. Mimi nakwambia hata ulikuwa na tabia, si tabia gani, hata ya uongo imekung'ang'ania. Oh, wewe dhihirika tu wewe ni mwana wa Mungu. Utaona kama utasema uongo tena. Anzia hapo hapo. Usije ukasema mpaka unipake mafuta. Hapa hakuna mafuta ya kupakwa. Oh, neno hili ndo mafuta. Chukua neno ndo mafuta yako juu yako, nenda kafanye kazi. Utaona matokeo. Utakuja hapo unasema, mama, nimemuona Bwana. Nimeona shetani akianguka kama radi. Nimeona matendo ya Bwana. Kiwete ametembea mama. Lakini hapa kanisani huna cheo. Lakini Bwana anatambua kwamba umedhihirishwa kuwa mwana. Haleluya. Mpigie Roho wa Mungu makofi na sifa. Mwanamke anapozaa mtoto, sijai kuona watu wanalia kwamba hii kazaa jamani, hii kazaa. Hamna. Muulize jirani yako, wewe umewahi kusikia watu wanalia mtu kazaa? Haijawahi kutokea na haitatokea. Kila kuzaa kuna raha, kila kuzaa kuna sherehe, kila kuzaa kuna kicheko. Ndivyo ilivyo mchakato wa mpaka ufike leba, lazima miezi 9 uikabili, ubebe miezi 9 kutokea mbegu mpaka ikue miezi 9. Lakini mtoto wa kiroho ukitoka pale nje tu ukiongea unaye, umezaa. Ukienda hivi tu umezaa. Ukigeuka hivi umezaa. Kwa sababu ule mchakato haupo wa kubeba mimba miezi 9 haupo. Kwa hiyo unaweza kuzaa ili usababishe furaha kwenye maisha yako isiyoneneka. Haleluya. Mwambie jirani yako ni majira sasa ya wewe kama mwana wa Mungu kudhihirishwa. Nenda kazae watoto wa kiroho. Nenda kawatoe watu kwenye tabu zao, kwenye dhiki zao, kwenye mateso yao. Kawatoe kwenye makaburi. Pastor Keti juzi alifika mahali akaniambia, mama, Nilipofika kwa mgonjwa, nilimkuta mgonjwa hataki kuvaa, hataki kuvaa. Mgonjwa anasema nife tu, nife, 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 nife. Pastor Kate akasema nikakataa. Nikasema haufi, haufi, utaishi, haufi. Mgonjwa anasema unakufa, haufi. Ndio udhihirisho huo. Kukaa mahali pa mtu aliye katika hali ya kuteswa na kuangamia. Badala ya kuangamia anaanza kuishi kwa ajili yako. Pastor Kate anasema nimemkuta leo aliyetaka kufa leo ana kicheko. Anasema leo asubuhi imebidi niende nimuone. Anasema mama, nimemkuta na kicheko kama chote. Lakini juzi alikuwa anataka kufa. Niko hapa kusema hata kufa mtu machoni pako. Nasema hata kufa mtu machoni pako. Na mchana wa leo naachilia neema na mafuta ya udhihirisho kwamba wewe ni mwana katika jina la Yesu. Utaona vinaendelea kulia na kuugua unatazama. Hapana, hakuna mwingine wa kuwatoa hapo isipokuwa wewe. Hayupo. Usije ukafikiria Samia anaweza. Hataweza, ni mambo ya kiroho. Usifikiri IGP atakuja kuweza, hataweza. Wewe una kitu zaidi ya IGP, una kitu zaidi ya president. Kumtoa mtu hapo. Naongea. Mwambie jirani yako, kawape watu maisha. Walete kwenye nuru. Nataka nikwambie kuanzia leo wewe ni mji ambao umewekwa juu ya kiango, juu ya mlima. Ndio wewe hapo. Na huo mji unawaka taa, taa isiyozimika kutoka mashariki, magharibi, kaskazi na kusi, watakuja kwenye maisha yako wapate majibu katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe ndio mji wa makimbilio, mji salama, mji wa Bwana. Wakifika kwako watampata yeye. Ndivyo Bwana alivyoachilia mafuta juu yako. Mwenye sikio la kusikia na amesikia katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi.